Ũngĩkorwo na graduation party ũka gũkũ wĩ sawa. Ũngĩkorwo nĩ andũ arĩa mathiaga mĩcemanio ya chama kana ya sacco, woka gũkũ wĩ moko-inĩ mega thĩinĩ wa mũkawa ũyũ wĩtagwo Dekasa. Wĩ haha River Road opposite KCB Bank. Woka hau warũgama KCB Bank ũrore mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũkuona mũkawa wa Dekasa. Na ndĩratangatha maũndũ maya through the courtesy of sales manager wĩtagwo Madam Ann, na nĩ madamu wa magegania mũno anatũnyitĩrĩra kwanja aini nĩ moĩ atĩ Ann anamanyitĩrĩra na njĩra nene. Faith,
Yes.
nĩ wahikio nĩ Deno, umeolewa na Deno na sasa uko bibi yake, maisha iko sawa, ni bwana mzuri.
Ehe.
All of a sudden ukaona kitu.
Yeah. All of a sudden akakuja akaniambia alikuwa ameoa lakini bibi alikuwa ameenda na bibi amerudi.
What happened? Aha. Alikuwa ameoa mbeleni.
Now, yeah, and now lazima tutaishi tukiwa wawili.
Aha.
Yeah.
Sasa wewe ukuwe bibi namba 2.
Mimi bibi namba 2.
Mhm.
Remember, I was
Na uko na mtoto by then?
sikuwa na mtoto.
Mhm.
Yeah, sikuwa na mtoto.
Mhm.
That time I was 14. Yeah, I was 14.
Kwa hivyo uliolewa ukiwa na 14 years.
14. Yeah. I was 14. By that time I was 14.
Mm.
My first born ako sahi ako na 16.
Mm.
So uki minus 30, uki minus 30, that is 14. Yeah. Now, ameshaniambia I'm a second wife. Nikakubali tu, sikukataa. But
Huna shida juu hana vita, hana nini.
juu hata akiniambia already I'm pregnant.
Aha.
Yeah, already I'm pregnant. Ikafika mimba ikafika around 6 months, 7 months, 6 months, 6 months, 7 months hapo. Nikaenda home.
Mhm.
Mtoi nilijifungulia nyumbani, nyumbani walinipenda, hakuna mtu alinichukia, walinipenda juu I was ka little, ka small girl.
Mhm.
I don't know anything.
So umerudi Ngara tena?
Nyumbani sasa kwa kina Deno, yeah.
Western? Oh, kwao.
Kwa kina Deno, yeah.
Ocha kwao.
Kwao yeah, wakanipenda, wakasichana kadogo, hakana maneno, wakaningoja vizuri, mother in law a very nice mother by the way, a very good one, hana maneno mengi, mtu mzuri, mtu anapenda Mungu, walinipenda.
Oh, okay, okay. Uh-huh. Mm. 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 Mm.
Hapo siwezi nikacomplain. Sasa hii shida inakujia ni I'm the second wife.
Mm. Mhm.
Yeah, I'm the second wife now. Nikijiangalia bado mi ni mdogo sana.
Mm. You are still green.
Bado mi ni mdogo sana. Hizo vita za kufight second wife siziwezana nazo.
Mm.
So kitu ilikuja ikafanya hii ndoa iharibike ni hii election ya
Mm. Mm. Seven.
2007, 2008.
Mm.
Hiyo ndio ndoa yangu iliharibika.
Mm.
Juu that time tulikuwa naishi Juja.
Mm. Mm.
Ile plot yenye tulikuwa tunakaa, kulikuwa na mama mmoja Mjaluo, alikuwa chini yangu na mimi nilikuwa juu.
Mm. Mhm. Mhm.
Juu yetu kabisa kulikuwa na Mkisii.
Mm.
So wakati stima ilipotea, huyu Mjaluo hapa chini alitoka nje.
Mm. Mm. Mm.
Akasema huyu umeiba kura. Sasa unajua tuko surrounded na hao watu.
Mhm.
So ni ile group ingine ikasikia uchungu.
Juu ameambiwa ameiba kura.
Kwa nini? Kwa nini huyu amesema hivyo? So kwa hivyo lazima tufanye nini? Kwa sababu na mimi tulikuwa tumeletewa notice kwa mlango, tulikuwa tumetoka. Me I tried to call Dennis, nikamwambia Deno kuko hivi na hivi na hivi. Akaniambia juu niko kazi, alikuwa anafanya Thika Penda Kenya Cuttings.
Mm.
Alikuwa anafanya Kenya Cuttings by that time.
Mm.
Akaniambia juu niko job, wewe jua tu vile unaweza toka.
Mm. Mm.
Nikamwambia okay sawa, but lazima tu nikungoje nitoke na at least nitoke na vitu mbili tatu, juu by that time alikuwa na gari.
Mm.
Dennis sijui kulienda aje.
Mhm.
Alipita tu High Point, akapita Juja, akapita sijui wapi, hata juu ako wapi.
Mm.
So mimi kumpigia utase ni usiku imefika na vita zimeanza, si vita ilianza immediately wakati nini vita zikaanza.
Na ni usiku? Yeah. Mm.
Sasa vita zikaanza, hata kitu ilituokoa ni manini wa JKUAT. Juu JKUAT ilituma, no, jeshi ilitoka nini ikatukujia juu mama bwanake alikuwa anafanya JKUAT.
Mm. Student. Mm. Yeah, oh, okay.
So aliita security kutoka huko ikatukujia.
Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Nikaenda High Point Police Station.
Mm.
High Point Police Station nikakaa hapo the whole day, hiyo asubuhi yake nikakaa hapo, Deno hakukaa.
Mm.
Nikampigia simu nikamuuliza uko wapi? Kumbuka niko na mtoto, kila kitu nimeacha kwa nyumba, nitoka tu na mtoto na ile kitambaa peke yake nimemfunika.
Mm.
So I need to go back at least nichukue vitu. Na kwa barabara unajua hao watu wamejaa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Deno ananiambia sijui, oh, sijui ako wapi. Hiyo story yote hata sijui vile kulienda, vile Deno alijipanga hapo katikati, mimi sijaielewa.
So nikamwambia, akaniambia nichukue gari niende kwa brother yake Umoja, cousin yake Umoja. Nikaenda kwa cousin yake Umoja.
Ama Deno anaogopa hao watu wa
Me I don't know. Nikachukua gari nikaenda mpaka Umoja. Nikaenda Umoja, nilikaa Umoja almost 3 months. So sijui kama alikuwa na provide, but all I know Dennis alikuwa na provide. Mi sijui kama alikuwa na provide, but mi najua Dennis alikuwa na provide. After 3 months, me I get tired. Niko na huyu mtoto anatumia pampers, anataka maziwa, anataka mtoto mgonjwa, nini vitu kama hizo, sabuni lazima ufue. Ukiwa kwa wenyewe kwani hutanunua hata sukari. Mi nikasikia hapo kaibu, nikaambia tu mama nani ile alikuwa anaitwa sijui mama nani. Kuna jina iko hapa. Nikamwambia wacha mimi nirudi my family, at least wata take care of me with my kids. Juu hakuna haja nikupatie mzigo hapa.
Mzigo kweli.
Yeah. Akanipatia fare na kutoka Umoja, alikuwa anaishi Umoja Inako, kutoka Umoja mpaka Ngara. Nikafika kwa Fathe. Bahati mbaya huko walikuwa wanahamishwa. So tukakuja wapi? Tukakuja Ziwani, Kariokor. Huko Ngara walikuwa wanahamishwa juu ya watu hizo nyumba zimejengwa saa hii. So ilikuwa watu wote watoke. Tukaenda tukasaidia Fathe kutafuta nyumba, tukapata, tukahamia wapi? Tukahamia Ziwani. Hapo mimi nikaendelea maisha yangu. Najaribu kutafuta Deno hakuji. Mi maisha yangu ikaendelea after some few months hivi, you see sasa, si unaona mlango wa Fathe ndio hii hapa. Niko hapa Umoja, mlango wa Fathe ndio hii. So hata ukikaa hapo kwa Fathe, ukifanya hivi, unaona kwa huyu kijana pale.
Kijana gani huyo?
Now my second man.
Aha.
Yeah, my second man.
Okay.
My second marriage now.
Eh. Yeah.
So mtoto wangu alikuwa anapenda sana huyu neighbor.
So anapita anaingia kule.
Yeah, na neighbor alikuwa anampenda sana.
Eh.
Juu kalikuwa katoto tu, yaani katoto kakupenda watu sana.
Eh. Mhm.
So akakuja wakaingiana.
Mhm.
One day this man akakuja akaniongelesha kama naweza ingia box yake nini nini, anataka wife.
Mm. Mm.
Mimi nikaingiana.
Mhm.
Kumbuka niko na ile kitu ya
Mm.
nataka tu mtu, nataka tu kusettle.
Unataka kusettle. Mhm.
Maybe this is the right one. Yeah, katoto kamoja tu, wacha niende nijaribu.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikaongelesha father. Father akaniambia juu umetoka kwa ile relationship ingine hata hujakaa sana.
Mm.
Mimi ningekuwa advice ukae kae tu kwanza.
Mm. Ukaekae kwanza.
Mi singependa uende tena urudie the same mistake, the same mistake.
Mm. Mm. Lakini unataka kusettle.
Eh. Na mi nataka kusettle juu naona ni mimi ni mzigo kwa juu najua ni wapi nimetoka.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Now sio ndio ikaharibika hivyo. Ya kwanza si imeharibika hivyo.
Eh. Mm. So ukaingia hii ya pili.
Hii sasa ya pili.
Mm. Saa hiyo mzee hakukufanya hivi sikio.
Ah, mzee alinisomea tu, yeye uzuri yake ananikalishanga chini ananiongelesha.
Aha.
Yeah.
Mm.
Hata ni vile sahii ako sijui ako Mombasa ama ako wapi, hayuko around.
Mm.
Yeah.
So ukaanza sasa the second marriage.
Yeah, the second marriage.
Tutaingia hapo sasa kwa second marriage, eh? Mwĩroreri wa Gĩthaku TV etagwo Faith na nĩ wakĩigua rũgano rwake ũrĩa rũrathiĩ. Gũkũ tũrĩ nĩ Dekasa Hotel thĩinĩ wa Nairobi CBD, na mũkawa ũyũ wĩ haha River Road. Ingĩra River Road umĩte Koja, he bengi ĩtagwo KCB Bank opposite niho mũkawa ũyũ ũrĩ. Na mũkawa ũyũ nĩ makoragwo na kĩndũ gĩtagwo accommodation ya single rooms, double rooms na twin. Nĩ mekaga outside catering. Ũngĩkorwo wĩna event na nĩ ũrenda kũrugĩrwo, nĩ wega gũka gũkũ Dekasa na nĩ megũkũhe offer njega. Ũngĩenda gwĩka mũcemanio wĩ Nairobi, tiga gũthĩnĩka ũgĩcaria horo, ũka gũkũ. Ũngĩenda ũkorwo na training conference, ũka Dekasa na nĩ ũgũkora na nĩ ũkũheo service ĩyo. Ũngĩkorwo wĩna committee ya ũhiki kana ya mathiko, ũke Dekasa nĩ ũkuona hall. Ũngĩkorwo wĩna anniversary party, kuja Dekasa. Graduation, chama, arĩa mathiaga mĩcemanio ya chama na sacco, woka Dekasa nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte kana wĩ moko-inĩ mega. Na maũndũ maya mothe it's through the courtesy ya Madam Ann, na nĩwe sales manager. Na no tũthiĩte wega na maũndũ nĩ marathiĩ wega. Ndĩrarikanio atĩ angĩkorwo we wanarĩa thamaki, ndũrĩ warĩa thamaki ũtarĩte ya Dekasa wĩigue. Sasa umeingia kwa the second marriage.
Marriage now. Niko in the second marriage. Life is good. I can't complain too much. But now shida iliingililia ni after kuingia kwa hii relationship nikashika mimba. So yeah, no, ilikaa kaa kama si miezi 2, miezi 3, miezi 4 hapo hivyo nikashika mimba ingine.
Immediately.
Kuna kitu sikusema mahali.
Mhm. Iseme.
Kuna kitu sikusema mahali.
Iseme.
Kuna venye huyu mzee alienda kwao na mtoto wangu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hiyo siku I remember kama tumeingiana tu na huyu mzee, alikuwa anafanya kazi hapa tao kwa duka fulani, mimi sijui alikuwa anafanya nani wake.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So, na mimi nikamtu kale kakufikirianga Paul, nikamwambia, you know, my friend,
Mm. Mm.
just one day, unajua kazi za kuandikwa zinakuanga hivi. Siku moja unaweza enda uambiwe hakuna kazi.
Mm. Mm.
Me as your wife hakuna kitu nafanyanga.
Mhm. Mhm.
So ile kitu naweza kwambia su nini, juu mimi najua kupika hizi mandazi, najua kupika chapati, sambusa, nini, I can cook all these things.
Mm. Mm. Mm.
So ile kitu yenye unaweza nifanyia tu, mimi enda nibaie unga nianze kupika mandazi hapa.
Mhm. Mm. Mm.
Juu hata kazi yako ikiisha, at least hii job itakuwa imeshika.
Mm. Mm.
Unajua hata hatukukaa sana.
Mm.
Akaniuliza ni pesa ngapi hizo vitu, nikamwambia juu tulikuwa naishi tu Kariokor, kutoka Kariokor mpaka Gikomba si ni footing tu.
Mm. Yeah, sure.
Akaenda Gikomba akaleta, uzuri alikuwa ananisikiza, akaenda Gikomba akaleta ni jiko, akaleta karai, kijiko, kuni, makaa, akaleta unga, mafuta.
Mm. Mm.
The next morning tukaanza kupika mandazi asubuhi.
Uh-huh.
Mandazi tulikuwa tunauza. Juu kazi yake ilikuja ikasimama.
Mm. Mm.
Yeah.
Nayo mandazi ikashika.
Mandazi nayo tulikuwa tunauza.
Mm.
Nikamwambia Paul, juu wababa wengi wanatokanga kwa nyumba kabla hawajakunywa chai.
Mm. Mm. Mm.
Ama woman, na saa ingine mtu unachoka kuamka na mtu amesikia njaa.
Mm. Mm.
At least tukipika hii mandazi tuko tunapika na chai, ndio ule mtu anatoka mapema anakunywa hapa chai, anaenda kazi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tulikuwa tunapika mandazi Kariokor.
Mhm.
Hapo ziwani hapo ya IC.
Mhm. Aha.
Watu wananijua Mama Osti, naitwa Mama Osti.
Aha. Eh.
Watu wananijua.
Eh, uliwapikia mandazi kabisa na chai.
Tulikuwa tunapika mandazi asubuhi na nini, mandazi na chai hapo Kariokor ya IC.
Mm. Mm. Aha. Mhm.
Tukapika mandazi, kazi juu kazi ilikuja ikaisha.
Mhm.
Tukaweka tu saving kidogo, tukatengeneza duka ya nini, duka ya mabati.
Mhm.
Mpaka hiyo duka ilibebwanga kutoka Gikomba ikakuja ikaekelewa hapo ya IC.
Mm.
Watu wananijua.
Pale sasa yes.
Hapo kaduka kangu bado kako.
Eh.
Yeah.
Aha.
Haya.
Mm.
Tukaweka ka stock.
Mm.
Paul sasa akaingia kwa duka.
Mm.
Tukiamka asubuhi tunapika mandazi.
Mm. Mm.
Juu hiyo mimba ilishakuwa mkubwa, alienda kwao akakuja asubuhi nikiwa na mimba, nilikuwa tu na mimba.
Mhm. Mm. Mm.
Wakati alikuja asubuhi akaniambia aje ati kuna, sijui hata niseme aje, ita look awkward, but kuna zile vitu alikuja nazo, akaniambia hii tuweke kwa biashara, hii tuweke sijui utaoga, hii sijui utakunywa, hii sijui utafanya nini.
Mm. Sema tu. Mm. Mhm. Mm.
So mimi zote nafanya tu
Aha. Ya kukunywa sasa, unajitayarisha kukunywa haraka haraka.
Sasa hii ya biashara ati ukiweka kwa biashara moshi ikienda so inaitawa.
Mm. Mm.
Mimi niko tu believe me my friend, kuna uchawi.
Aha.
Kuna uchawi. Na mimi mwenyewe ndio nilijifanyia hiyo siku hiyo uchawi.
Hiyo sasa eh. Sasa wewe mwenyewe ukaenda.
Hiyo kitu siku, kuna interview sikusema kwa hiyo kitu, kuna interview mahali sikusema.
Aha.
Yeah. Hiyo kitu nilijifanyia mimi mwenyewe juu hii ya sasa hii ya kuweka kwa jiko niliweka.
Aha. Ulienda nayo asubuhi pale.
Niliweka.
Kaakisha jiko.
Before saa 6 kulikuwa kumewaka moto.
Aha.
Before saa 6 sikukuwa mimi Faith. Nilikuwa mnyama ingine hata ile haieleweki. Juu tulipigana na Paul ile vizuri tu sana hadi akapatiwa notice.
After sasa umeweka hii kitu kwa jiko.
Ehe.
Aha.
Hiyo kisirani ilitokea from nowhere.
Mm.
Akapatiwa notice, akahama kwa ile nyumba tulikuwa tunaishi.
Mm.
Now, si nimeharibu maneno.
Maneno imeharibika.
Si niko na mtoto.
Na ulikuwa umeoga na hii dawa pia?
Hakuna kitu sikufanya.
Ya kukunywa ukakunywa.
Hakuna kitu sikufanya.
Oh, Ifei, eh? An innocent woman in the house.
Yeah, kuna venye sikusema hiyo kitu.
Uh-huh. Uh-huh.
Now, after kufanyishwa hizi vitu zote by saa 6 nikakuwa wazimu.
Mm.
Tulipigananga, I can remember, you see, nilishikanga panga. Unaona hii kidole yangu?
Uh-huh.
Nilishikanga panga.
Uh-huh.
So ile vita ikakuwa hiyo mchana.
Mm.
Mzee wangu akapatiwa notice.
Mm.
Lazima atahama.
Mm.
Kumbuka hatuna pesa. Ile pesa tulikuwa tunayo ni ya hiyo biashara.
Mm.
Tulikuwa tumeweka pale kwa duka.
Mm.
So ikabidi hakuna vile Paul anaweza jigawa, mimi niende wapi?
Mm. Mm.
Niende nyumbani.
Mm.
Lazima sasa hii maneno itengenezwe ndio sasa nirudi kwangu.
Uh-huh. Mm.
Hakuna nyumbani ninaenda.
Mm.
Hapo ziwani kulikuwa na rafiki ya Paul alikuwa anaitwa Wanga.
Mm.
So Wanga akakuja ile tu kuja kututembelea, akapata kwetu kuna vita.
Mm. Mm.
So Wanga akasema mimi Niko na ile kakitu I think ni uoga ama nini, siwezi nikarudi kwa father. Yeah. Sirudi kwa father.
Hiyo sio option, one of the options that you have.
Yeah, hiyo sio option. Hiyo sasa inakuanga the last option. Yeah, napenda kujifightia. So huyu rafiki ya father, huyu rafiki ya bwana yangu alikuwa anaitwa Wanga, akakuja akanichukua, tukaenda kwake. But sasa kwake singekaa kwake juu ana mwanamke. But alikuwa na tenant wale wanapendana tu kama neighbors, tenant wake akaniambia, "Wewe utakaa hapo kwa kina Roda." So mimi nilikuwa nakaa kwa kina Roda nikiwa na hiyo mimba ya pili. Nikikaa kwa kina Roda karibu miezi 3, walini accommodate karibu 3 months. Sinunui food, sifanyi anything. Juu sasa hata Si amejiruka.
Na mzee ako sasa? Ako wapi? Ah, mshahepa sasa.
Yeah, lakini ako tu, biashara yake inaendelea, anaenda anaamka asubuhi, anapika mandazi, anapika chai. Mimi na mimba yangu na mtoto wangu Austin tuko kwa kina Roda. Tulikaa kwa kina Roda sana. Tulikaa hapo sana karibu miezi 4, miezi 4 hivi. Yeah, exactly miezi 4. Tulitoka kwa Paul nikiwa na mimba ya miezi 5. So nilienda nikakaa kwa kina Roda miezi 4. Nikirudi kwangu, hiyo siku hata nakumbuka ilikuwa usiku, nikaambia mama anaitwa Mama Kiki, nikamwambia, akaniita akaniambia, "Fei, unajua siku zako ziko karibu za kuzaa. Na kuzaa inakuanga ni bahati nasibu. Na sisi shida ikikupata, hatujui vile tutaanzia. Wewe unaona aje?" Yenyewe tukaongea na Mama Roda tukasikiliza, na sister ya Roda tukasikiliza, juu alikuwa sister ya Roda na Roda mwenyewe tukasikilizana. Wanirudi na siwezi nikarudi peke yangu. Mama Kiki akanibebea mtoto, akanibebea kaba kangu, tukarudi. Kwa sasa alikuwa amehama ameenda ile side ingine ya siko huko ile side ingine ya nyuma ya ile church. So akanibeba akanipeleka. Kunipeleka, okay, mwanaume alitukaribisha tu juu aliona Mama Kiki, I think. Yeah, alitukaribisha tu. So akaambia Paul, "Paul, mimi nimekuletea." Tena anaongeanga tu pole pole, Mama Roda, Mama Kiki anaongeanga tu pole pole. "Nimekuletea mzigo yako, wewe endelea penye nimekufikishia, wewe malizia." Sikukaa kwa hiyo nyumba hata one week. Nikaenda nikazaa. One week nikaenda nikazaa. So kuzaa, nikarudishwa home. Nikarudishwa home, nikapikiwa tu kama msherehe vile anapikiwangwa, nikakula tu vizuri. Tulikuwa tunaishi tu vizuri. Maisha ilikuja tu ikakuwa tena vizuri. Tukasikizana, tukakaa pamoja. Ile kukaa pamoja, sister yake ilikuwa kuje visit mtoto baada ya miezi 3. Mtoto alikuwa ameanza miezi 3. Sasa kulikuwa huyu mtoto wa pili. Mtoto ameanza miezi 3. Sister yake wakati alipokuja, ali overstay. Alikuja mtoto akiwa na miezi 3, sasa mtoto ako na miezi 6. Sasa ni miezi 3. Sasa I think ukikaa na sister in laws pamoja sana ama ukikaa na mtu pamoja sana, Unazoeana, unaingiana na hiyo mazoeano.
Mnazoeana.
Mimi usiku nilikuwa natoka naenda, kama usiku lazima nichemshe maji kwa nyumba, napeleka wapi? Kwa duka ya kukanda unga, ndio kesho asubuhi
Ipike mandazi.
Unga iko imelala, asubuhi ipate kama iko soft. Kumbe huyu sister yake, sijui akili yake ilikuwa inafikirianga nini. Yeah. So ikafika mahali madharau kaingia, akifua nguo yangu ya Austin na Alisha zote anaziweka pamoja. Lakini ikifika nguo ya Paul na yake anazifua kando kando, separate. Akianika anaanika vizuri zake kwa kamba moja, kwa brother yake kamba ingine. Ikifika kwa yangu anaanikanisha tu hivyo. Hiyo kitu ikaniuma. As a good wife, mi kuna ile kitu Mungu amenipea ndani yangu, kabla sijafanya kitu huwa najiuliza, niambie, naulizanga Mungu, niambie njia ile naweza enda kuambia mtu ndio asiumie, asiumie. So nikaambia Paul, ambia sister yako asikuwa anakufulia, akuwa anafua tu nguo zake, ama akifua nguo zetu asikuwe anafua nguo za watoto, juu watoto wanacheza kwa matope na wanachafua sana. Yaani mtu wa operation, so akiinama sana hiyo operation inaweza pasuka na niletee shida. Hivyo ndio vile niliambia bwana yangu. Sikuwahi badilisha statement hadi na wa leo nilimwambianga hivyo. Mimi sijui alienda kambi, sijui sister yake ndiye alimwambia ama yeye ndiye aliambia nini, sister yake. Sijui vile waliambiana hapo katikati. Ilikuwa tarehe 17, Sunday, 2010. 2010. Ilikuwa tarehe 17, 2010. Nakumbuka vizuri. Sijui it was on Sunday. If I'm not wrong, juu nakumbuka ilikuwa tarehe ya kuzaliwa ya mtoto wangu, ilikuwa birthday ya mtoto wangu hiyo siku.
Nikaambiwa Sunday, nikaambiwa every Saturday mi hupika githeri na karanga, ndio Sunday tukienda church tukirudi ni kuchemsha tu na tukule, tushinde nayo tujue nini tutakula Sunday.
Mhm. Mm. Mhm.
So hiyo Sunday ili happen hatukuenda church.
Mhm.
Yeye alienda kufungua mandazi, mimi nikabaki nikicreate sambusa.
Mm. Oh, all this time mlikuwa mnaenda church na Paul?
Yeah, tulikuwa tunaendanga church Nairobi Christian, they know me.
Mm-mm.
Yeah, bibi ya Paul, Mama Austin, they know me.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Eh,
Mm. So hamkuenda church hiyo Sunday?
hatukuenda church hiyo siku, hatukuenda church.
Mm. Mm.
Ili happen hivi, yeye alienda kupika mandazi, mimi wakati biashara ilianza kushika, kuna kitu nimesahau hapo, Paul akakuwa mconvivi.
Mm. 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 Mm.
So na mimi nikaamka akili, nikasema lazima nitajua vile nitakuwa napatanga pesa yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaanza kupika sambusa.
Mhm.
So tukimaliza kupika hizo vitu zote, nikimaliza hadi kuosha vyombo, mi naenda naanza kutengeneza sambusa zangu.
Mm. Aha.
Yeah. So ikifika jioni saa 10 naanza kuziuza.
Mm.
Na hiyo kitu iko na pesa by the way.
Mm. Mhm.
So ikakuwa hiyo Sunday, so ameniambia huwezi kula hii githeri peke yake.
Mhm.
Niende niwatafutie chapo kwa Nyaga.
Mhm. Mhm.
Kuna mtu ako hapo Ziwani anaitwa Nyaga.
Anauzaga chapo.
Chapati ndondo.
Mm.
Eh, huyo mtu anapiga chapo ndondo by the way, tamu sana Nyaga.
Kanyaga. Eh.
Ukisikia njaa enda pale kwa Nyaga.
Ah, nitatembea hapo.
Chapati chapati tamu sana by the way.
Eh.
Hiyo sijui vile anaipika hiyo ndondo yake ni tamu sana, anaipika ukiwa hapo.
Eh. Aha.
Tamu sana.
Mm.
Nikamwambia juu leo ni Nyaga Sunday afunguangi, the only thing tunaweza fanya ni mkate.
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia sawa, enda utafute mkate kwa nani Awiti. Awiti ni wa Festive, anatembezanga, ni supplier wa Festive Ziwani.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So nikaenda mi nikapata tu mkate, sikupata Awiti, mi nikachukua mkate nikarudi.
Mhm.
Kurudi hivi, ile kitu niliona kwa compound, niliona mali zangu na watoto wangu nje.
Mm. Kila kitu imepakiwa hivi.
Just like that. Nikauliza, kwanza nikajiuliza ama wamepanga nyumba.
Mm.
But kwa nini zikuwe tu zangu?
Mhm.
Kwa nini tu watoto wako nje?
Yaani huko unafikiria wanaweza kuwa unafukuzwa. Mm.
Sikuwahi fikiria.
Ukaona tu wanaweza kuwa
Eh, sasa nikasema si ile kuji mi nikaingia. Nikauliza, kwani kunaendaje? Paul alinijibu hawezi akakaa na wanawake wawili wawili, lazima mmoja ato.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo ndivyo vile Paul aliniambia. Na nakumbukanga words zake, hata tukipatananga naye mimi humwambia.
Si mmoja ni sister yake.
So sio alikuwa sister yake. So nashindua mpaka nikashindua.
Mm. Mbona sister yake atakuwa bibi yake tena?
Mpaka nikashindua kwa nini anasema hawezi kaa na wanawake wawili. Na akatoka.
Mm.
Nililia mpaka nikaangukia hivi Paul mguu, nikamwambia Paul, tafadhali tu niambie tu ile kitu nimefanya, angalau tu ni ndio nijue ni nini nimekosa, hata kama ni yaani unisamee, juu siyuko ready kuacha hii marriage.
Mm. Mm. Mm.
Siyuko ready tena kuacha hii marriage. Juu na imagine haiwezi work.
Mm. Mm. Na venye hata jasho yako na nini.
Yeah, haiwezi work. Juu na imagine job iliisha, nikapatia huyu mzee, tunaweza fungua hii mandazi, tunaweza pika hii nini, tunaweza pika chai na imeshika, tuko na kaduka pale kameshika, niko na sambusa hapa zimeshika.
Mm. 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 Na imeshika sasa.
Aje? Now I'm living without anything.
Mhm.
Nimepatia mtu akili yangu yote, so mtu anaenda kufaidika na akili yangu yote.
Mm. Mm.
Hiyo kitu iliniuma, nilibeg Paul.
Mm.
Nilibeg Paul, nililia, nikaambia hata landlady alikuwa anaitwa Kini, hadi akaingia kwa compound.
Mm.
Akauliza ni nini? Nililia nikibeg Paul nikimwambia tu Paul, aki please niambie tu nini nimefanya, ama ni ile venye nilikwambia umwambie sister yako. Aki pole kama nimekukosea. I begged that man hadi nikamwangukia hivi kwa mguu, alinigonga hivi. Kwa compound. Tulikuwa kwa kanyumba kamoja tu kwa compound hivi kako na kageti. I cried mpaka landlady akakuja. Alikuwa anaitwa Kini, akakuja akamuuliza nini, akajaribu kuniexplainia. Alijibu yeye hawezi akakaa na wanawake wawili kwa compound. Hivyo tu ndio, hiyo tu ndio kitu yenye nani alikufa nayo kwa mdomo. Paul hawezi akaa na wanawake wawili kwa compound. Okay.
Si moja ni sister yake.
That day ikaenda hivyo. So it happened penye mi huenda church, tulikuwa na mama mwenye tunaendanga church na yeye.
Mm.
Mi nikaenda kwake nikaanza kumwelezea story.
Mm.
Anaitwa Mili, alikuwa anakaa pale nini Ziwani.
Mm.
Nikamwelezea vile kuko.
Mm.
So Mili akakuja anakuja kusolve kama mama wa kanisa, anakuja kusolve, ilishindikana.
Mm. Mm. Mm.
Ika happen, so Mili anibebe tu tubag twangu tutoke twende kwake.
Mm. Kwake. Mm.
Tunaendanga na yeye church moja.
Mm.
Nilikaa kwa Mili almost 3 months.
Tena sasa.
Now tell me, after 3 months, my brother, I am pregnant.
Mm. Unaenda wapi?
Month I am pregnant. Nimetoka huko kama sijui, nilitoka huko ndio nilikuwa nimemaliza kunyesha, I think. Last month nilikuwa nimenyesha. So hii mwezi nilitoka huko sikuwa nimenyesha. Nimekuja nimekaa hapa 3 months. Mi hata kulingana na hizo vitu zote, akili yangu haijai niambia inafaa ninyeshe. Just one day in the morning, Mama Rama ako na rules mingi. Kama tu nimelala. Unajua ukiwa na mimba 3 months, ukilala hivi in the morning, kanakujanga kanafura hapa. So mimi nikilala hivi najisikiza. Ai,
Unasikia kuna change.
Ah ah, hii si ball. Nikasema acha niite Ram. Nikalala hivyo chini. Nikamuuliza Ram, hii si ball. Akaniambia ai, hii ni ball.
Uko nayo. Yeah.
Akaniambia kai Fei, hii ni ball. Lakini usijaribu kutoka. Hiyo tu ndio kitu Ram aliniambia. Ng'ang'ana na hii ball hadi uzae, hata kama bwana amekutoroka. Hiyo ndio kitu Ram aliniambia. Now nikahave kuita rafiki yangu anaitwa Jamila. Nikamwambia Jamila, since mimi siongeangi na Paul, hatuko in good terms na Paul, enda ambia Paul niko na mimba yake na mimi nataka kurudi kwangu. Juu hakuna vile mimi nitalea mimba nikiwa peke yangu na niko na hao watoto wawili. Jamila na mguu yake akaenda pale kwa hiyo duka yake. Akamwambia Paul, niko na habari yako. Akamuuliza ni gani? He, ati Fei amesema ako na mimba. Na ni ukweli ako na mimba ingine. Sister ya Paul aliambia Jamila ati nikitoka kwao nilikuwa ninanyesha. Kwa hivyo hiyo mimba ni ya penye niko huko. So hata Paul akaamini hiyo mimba ni ya penye niko huko. Hiyo mimba ilisuffer na hiyo mimba mpaka last minute. Ikazaa. Kakaa kwa Mili. Sasa sikutaka
Sasa wakati mnaonana na Paul?
hatuonani. Ikifika Saturday, Milly was a very good mama. Ikifika akaniambia, Faith, you know, juu uko na watoto hautakuwa unanitegemea kila kitu. Na church yetu vile tuko na kwanga na watu, sio umesema unajua kupika sambusa, tupikenge mpaka mahindi. So yeye anapika uji, mimi napika sambusa yangu na mahindi. So ikifika Sunday tunaenda nazo church. Enyewe watu wa nini Nairobi Christian ni wazuri, wanajua kupromote watu. Mimi sikuwa natokanga huko na anything, nilikuwa natokanga huko na pesa.
Wanakupromote, eh?
Yeah, nilikuwa natokanga huko na pesa.
That's good for the church.
Yeah. After that, si biashara mimi nilikuwa napika every Saturday naenda huko, but hapo jioni bado hapo kwa Milly bado nilikuwa nachemshanga mahindi na juu sipendi kukaa tu hivyo. Naenda Gikomba nachukua mahindi nakuja nachemsha na watu wanakula, wanapatia pesa yangu mimi at least napata pesa ya maziwa yaka katoto kengine na huyu mtoto mwingine Estin alikuwa anasomea saa hiyo Starehe Nursery School. Alikuwa anaendanga hapo. So at least napata pesa ya snacks na pesa ya maziwa. Hata kasukari kakikosekana kwa nyumba tunanunua. Now life ikakuja, yeah.
At least una participate, eh?
My cousin akakuja kunitembelea, akapata si yuko kwa Paul. Paul akamdirect penye niko, akakuja kwa Milly. Na akanitoa kwa Milly, akanipeleka Dandora. Hey, ni ile wimbo nasikianga jumping from what? Oh, A frying pan to the fire.
Frying pan. To the fire.
Hey, I saw fire. Dandora, I saw fire.
Sasa wakati amekutoa kwa rafiki yako?
Yeah, ametoka kwa huyu mama Milly, tumeenda Dandora. Na mimi kitu moja nakuanga nayo, I don't know how to come back. I don't know how to come back. Juu nashikwanga na kale kitu. Why utaniona aje? Yeah.
So mateso ikakuwa mingi kule Dandora na nini?
Mateso ikakuwa mingi sana Dandora. Nikahave my cousin anioccupy gari niende wapi? Nyumbani. Remember I have two kids. I am pregnant. Watoto tunaishi na cousin yangu Dandora. Ikakuwa cousin yangu hawezi nivumilia. Just provide. Niko na mimba, niko na watoto wawili. So mi sijui Paul alikuwa anamtumianga pesa, mimi sijui. Dennis alikuwa anamtumianga pesa, mimi sijui. But mi ile kitu nilikuwa najua, acha sukari ishe kwa hiyo nyumba. Si ni watoto wangu ndio wamelamba sukari.
Ndio imeisha.
Eh, si wacha sabuni ishe kwa hiyo nyumba.
So kila kitu
Yaani ni manguo tu ya watoto wangu ndio imefuliwa na hiyo sabuni.
ni wewe.
Eh, sasa nataka kuongea kwa hiyo nyumba akirusha maneno sijui nini nini. I remember there is a friend of Ayo anaitwa, jina ilikuwa hapa. Lydia. Lydia ndiye aliniambia what happened when Niliacha Austin kwa hiyo nyumba. Hadi majirani wenye walikuwa hapo waliniambia what happened when niliacha Austin kwa hiyo nyumba. Yeah. Now, kazi yangu amechoka na mimi.
Kwani what happened then?
Nakuja hapo. Sister yangu amechoka na mimi. Inabidi niende nyumbani. Piga simu. Kapigia to make the matter worse, anapigia my step mom. And you know my step mom hatuyuko kwa mahusiano na yeye hata kidogo.
Anakutakia mabaya.
Ananitakia mabaya. Now I'm going back home. Naenda wapi? Naenda kwa mateso. Mimi huyo nikanyamaza. Enyewe maskini hananga chake.
Ni kweli.
Kama huna, huwezi ongea mbele ya watu.
Hauna.
Unaachanga tu watu wanakudisaidia. Hata wakikwambia ingia kwa hii shimo, utaingia tu. Mimi huyo kazini yangu akapiga simu. Hello, nataka kukuwekea mizigo yangu kwa gari. Inakuja nyumbani. Mama yangu sasa anaambiwa step mom. Anaambiwa anataka kuweka mimi ni mizigo niweke niende kuweka.
Yake.
Juu yeye hawezi akang'ang'ana na hii mizigo yake. Akamjibu ati mimi sasa ukiniletea huyu mtoto nitamwekea yeye sumu na watoto wake wakule wakufa niondokee. Hawezi kuja kuniharibia raha ya boma yangu. Kazini yangu akasema wewe sema tu akisikia. Akaweka simu hivi kwa meza. Akafinya loudspeaker ta. Hebu rudia umesema nini? My step mom alirudia hiyo kitu. Ambia nyanya raundi akirudi nyumbani, nitamwekea yeye sumu na watoto wake wawili wakufa niondokee. Hawezi wakaninyima raha ya boma yangu. That's the words from my mom Mkisii. Now, penye nakujanga kublemia my cousin ni, wewe umesikia huyu mama anasema anaenda kuniua na watoto wangu na bado una insist niende.
Huko huko tu.
Kwa nini? Kwani huwezi tu ni accommodate tu, hii shida ni ya muda tu kidogo.
Kweli.
Kidogo, sitaishi hivi permanent. Hiyo kitu inaniumanga. My cousin kaniweka Msamaria bila hata lollipop ya mtoto mwingine kununua, bila hata kobole ya kununua simsim kwa gari. Mimi kwa Msamaria Western.
Western.
Mimi huyo Western. Kufika nilifika kitu saa 11, ilikuwa mapema sana. Nikashuka. Kumbuka hapa nilikuwa na watoto wawili. So baba yangu alisema nikitaka kwenda nyumbani, my dad was a very jealous man. Yeah, very jealous man, hata kama alikufa, a very jealous man. Aliniambia hivi, nyanya, naongeanga hivyo. Nyanya, umesema unataka kurudi nyumbani na uko na watoto. Sasa fanya hivi. Juu nilikuzaa mkiwa wangapi? Peke yangu. Hiyo ni mimi najibu peke yangu. Ulitoka hapa kwa hii boma ukiwa ngapi? Peke yangu. Sawa, sasa fanya hivi. Chukua kila mtoto na baba yake. Mimi siwezi lelea mwanaume mwingine mtoto. Kuja hapa vile ulitoka.
That's a father.
Sema kama utachoka.
Ukasikia sasa dunia imeisha.
Nimechoka. Nimeisha. But I have to go.
Una kwa kwenda?
Sina pa kwenda. Kazi yangu ndio ameng'ang'ana, enda enda. I have to go. Amelipa mpaka gari. Niko na risiti ndio hiyo. I have to go. Baba amesema niende nikiwa peke yangu. Niko na mimba, niko na katoto kingine. Leo sitaenda na Austin. Siwezi enda na Austin. Pigia Dennis simu. Dennis, hello, uko? Sasa unaweza pitia Austin? Nikamwambia niko Dandora. Akaniambia unataka nikujie lini? Nashukuru Mungu. Huyo mwanaume hajawahi kataa mtoto wake. Na Mungu ambariki sana, asomeshe mtoto wangu.
Akakuja akampiga.
Juu aku hesitate. Unaonanga vile mtu alisema sawa, wewe enda. Mimi nikaenda nikaacha my Austin akiwa kwa Mayo. Na walikuwa na huyo msichana anaitwa Judy kwa hiyo nyumba. Nakuja hapa. Mimi huyo Western.
Sasa na kale kadogo na mimba.
Na mimba. Rrrr, Msamaria Western. Nikafika kitu saa 11 hivi mapema sana. Kufika Western, kafika kwa boma kwetu. Ha, naingia unaingia wapi?
Nakuja na watoto.
Hey, shopping ile inatokanga Nairobi.
Iko wapi?
Yes. Wale watu wanatumanga shopping wakitumia shosho, juu naenda kwa shosho. Juu sasa kwa Mkisii siwezi kaa.
Eh.
Ashatangaza hali hata. So niende wapi? Kwa shosho. Yaani yenyewe nilikuwa napelekwa tu kama mayai.
Sijui ni kama ya mami bendera ama hivi. Sijui ni nini ilikuwa.
Ni bendera na upepo eh. Ikisema ni hivi unaenda hivi.
Haya, sasa kwa Mkisii siwezi enda. So nilienda wapi? Kwa Guka. Guka nayo amethreateniwa ile shughuli inatokanga Nairobi, kama anaenda kukaa hapo ni X.
Haitakaa.
Na ni washosho. Watashinda bila sukari.
Hawezi.
Alafu
Itabidi wakusacrifice tu. Itabidi wakukatae.
haiso fire.
Eh.
Mimi huyo. Fika tu kwa boma. Ah ah. Teremka huko huko chini kwenu.
Kwenu. Kuna baba yako.
Shosho, shosho yangu kaamka. Sofio kafunga katoto kako kwa mgongo, mimi chini. Long distance by the way, ni kama kutoka hapa mpaka Githurai, but futi. Futi tukaenda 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 tukafika kwa boma. Bahati nzuri kufika kwa boma. Kumbuka usi nimemwacha kwa kazi yangu tuna huyo wa tumbo.
Aha. Sasa uko na watoto wawili. Oh, uko na mmoja na mwingine wa tumbo eh.
Kufika, hai, unaingia wapi?
Ehe.
Mnaingia wapi? Kaeni huko. Ngoje Murunga akuje. Mnakuja wapi? Mnakuja wapi? Shumira na huyo mchukuu wako kaeni huko.
Eh?
Shosho yangu anaambiwa hivyo na mama. Tulikaa nje mpaka saa baba alikuja eh?
Ngoja baba yenu.
Mpaka ile yenye tuliona mzee Murunga anaingia. Alikuwa ameenda Murunga kanusu. Akakaa. Akauliza Shumi. Anaongeanga pole pole.
Mm.
Babangu anaongeanga pole pole. Anauliza Shumi. Hamuingi. Ah ah, shosho yangu akasema ah ah. Khali shikhuinjira tawe, wacha niongee hapa Kiluhya. Khali shikhuinjira tawe.
Eh.
Khule ndekhe musakhulu emukulu iyi ndenya ngalukhe ndulitse tsing'ombe mushikono. Yaani hata sitaingia, nimeacha mzee huko juu na ni mgonjwa, nataka kuingia niende nitoe ng'ombe zangu kwa nini, kwa nyumba ya nini, sijui hiyo nyumba ya ng'ombe inaitwa aje kwenyu.
Eh. Mm. Mm. Kiugo.
Aende atoe hizo.
Eh. Eh, eh.
Juu mzee ni mgonjwa. Si shosho anawatokea nguo.
Mhm. Eh.
Eh.
Akuache pale sasa wewe.
Ai, shosho anaenda.
Eh. Eh.
Haya, mimi na kamimba na katoto kangu. Babangu akasimamisha baiskeli. My dad is a gentleman. Ameniona nishafika. Niko na kamimba. Hata kama alikuwa kunitandika, hawezi nitandika. Niko na mtoto mwingine.
Mhm.
Niko na osovyo.
Mhm.
Money bag. Manguo zangu ziliwekwa kwa money bag.
Mhm.
Hai, sasa naweza beba suitcase.
Glory to God.
Ha! Ngoja. Babangu akaingia, akabeba sofa yangu, akaingia sasa kwa ile nyumba ya Nyore, ya mamangu Mnyore.
Eh. Yenye muingia. Oh. Ah. Eh.
Ya Mkisii hatuingiangi.
Aha.
Mkisii huwezi ingia. Now, ile huko huko.
Kwa ile ndio kambi yenu ile. Aha.
Nikaingizwa, nikapatiwa karuka, kitanda kalikuwa kamewekwa juu. Dad was a very good man. Akapanda juu, akatoa kitanda,